Kituo ni kizuri, kinaonekana. Tunawajibika kukitumia hicho kituo vizuri. Nianze na askari polisi, sisi tunasimamia sheria. Tusimamie sheria vizuri, lakini tutende haki. Tuwe rafiki na wananchi wa Kisaki, tuwe rafiki na Watanzania ambao ni raia wema. Kituo kisijenge uadui sisi na raia wema. Kituo kisaidie kujenga mahusiano mazuri sisi na raia wema. Lakini kituo kisiwe ni sehemu ya kukumbatia uhalifu. Kituo kiwe ni sehemu ya kutenda haki kwa mujibu wa sheria. Kama kuna mtu amekosea, amevunja sheria, ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria zilizopo na si vinginevyo. Lakini niwaombe pia wananchi, hii kituo ni cha kwenu. Askari yupo leo anafanya kazi Kisaki, kesho anakwenda sehemu nyingine kufanya kazi nyingine. Tuwasaidie askari watimize wajibu wao. Kama kuna taarifa za siri, tuwapa askari uaminifu, uadilifu, waweze kutimiza wajibu wao. Kituo kama kituo hakiwezi kufanya chochote bila mahusiano kati ya askari na askari polisi na wananchi. Niwaombe sana ndugu zangu wana Kisaki, haya maeneo mliopo tunajua ni maeneo ambayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Uhalifu ukiingia maeneo haya, yale tunatarajia kuwa na maendeleo makubwa, hatuweza kuyapata hayo maendeleo. Nyinyi ni mashahidi wana Kisaki, Tanzania ndiyo mama yetu. Narudia, Tanzania ndiyo mama yetu. Nchi hii tuliachiwa na babu zetu ikiwa salama, na ni lazima hii nchi tuiache ikiwa salama. Wale wachache ambao wanafikiria wanaweza kuifanya nchi isiwe salama, isitawalike, nasikitika kusema kwamba hiyo nafasi hawana. Na nasema hivi kwa jeuri kubwa kwa sababu Watanzania walio wengi wanaipenda nchi yao. Watanzania walio wengi wanapenda amani. Wale wachache ambao wanatumiwa ndivyo sivyo kuvuruga amani, huwa tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Ndugu zangu wana Kisaki, tunaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi unakuwa na mambo mengi, na hasa vijana. Niwaombe sana vijana, vijana nyinyi ni wengi na nchi, naweza kusema nchi hii ni ya kwenu, nyinyi ni percentage ni kubwa. Msikubali kutumiwa na mtu yoyote kwa faida yake binafsi au kwa faida ya familia yake. Siku zote wakati wa vurugu huwezi kuchagua kiongozi mzuri. Kaeni mfikirie, mtu anayekuja kukudanganya ufanye vurugu, anayekuja kukudanganya uvunje sheria, mwambie mimi sitaki.
Hali ya usalama katika kata hii na mkoa mzima wa Morogoro kwa ujumla ni shwari na hakuna matukio makubwa yanayohatarisha usalama wa watu na mali zao. Eneo hili lina ukubwa wa ekari 2.5 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi pamoja na ujenzi wa nyumba za kuishi askari. Afande IGP, tuliunda kamati ya ujenzi na manunuzi kwa kuzingatia taratibu zote za ujenzi kwa mpango wa force account. Tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2019 ujenzi ulianza baada ya kupata ramani kutoka makao makuu ya jeshi la polisi. Ramani hiyo ni ya kituo cha polisi daraja C ambacho kina ofisi ya mashtaka, ofisi ya mkuu wa kituo, ofisi ya upelelezi, ofisi ya dawati la jinsia na watoto, ghala la kuhifadhia silaha, mahabusu mbili ya wanawake na wanaume, stoo na vyoo vya askari na watuhumiwa. Afande IGP, kulingana na ramani, gharama za ujenzi makadirio yake halisi ilikuwa ni shilingi milioni 56 mpaka kukamilisha jengo zima.
Nishukuru sana wananchi wa Kisaki kwa jinsi mlivyojitokeza kwa wingi kuja kupokea kituo chenu. Maana hiki nirejee Mheshimiwa mgeni rasmi kama alivyosema kwamba kituo hiki ni chetu. Kwa hiyo tuna wajibu kabisa wa kukitunza na kuona kwamba uwepo wake basi utatusaidia katika kutatua masuala mbalimbali ya uvunjifu wa amani na mengineyo. Naomba tu nichukue fursa hii kumwomba Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ninachomekea, tunaomba atupatie basi Wilaya hii ya Kisaki iwe wilaya ya kipolisi.